Mtazamaji wa Kasi Media, kama unaweza kuona, jina langu ni Viga Galaxy 96. Kazi yangu ni kusogezea interview zote ambazo unazipenda kutoka kwa mastaa wako ambao unawaelewa siku zote, iwe ni Bongo Movie, Bongo Flava, kote kule. Kazi yangu mimi ni kusogezea. Unachotakiwa sasa hivi ni kufanya ni kuingia YouTube na kuhakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Of course leo niko na moja ya star ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala la comedy hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Anafahamika kama Mkali Wenu. Brother, mambo vipi?
Comedian handsome boy kuliko wote Tanzania.
Tanzania nzima.
Ah, mimi ndo handsome, asikwambie mtu.
Hivi hii ya kujipa uhandsome na nini? Hivi kuna siri gani kati ya comedian na sura? Yaani ma comedy bwana wengi sana nishe kufanyaga uchunguzi ni wale ambao kidogo sura yao lazima iwe personal.
Kwa sababu sura personal sina sura zinazochekesha. Comedy maana yake ni ucheshi. Maana umchekeshe mtu. Sasa mtu ushakuwa mzuri, unawezaje kuchekesha? Lakini mimi tofauti, mimi ni mzuri handsome, alafu watu wanacheka, ndio tofauti wangu mimi na wengine. Sasa sura yangu mali kwa handsome, usiweze kumfanyia mtu kama Mpoki au mtu kama Diamond, poa imegoma. Kwa hiyo mimi tofauti, I am very handsome, I am smart boy, comedian handsome. Hatari.
Unavyotakiwa.
No.
Mkali bwana, kuna kitu kimoja ambacho nilishia kukifuatilia siku moja. Hivi ile zile ambazo kazi zako unazifanya kwa unakuta labda unasema da bwana yule Marioo yule kipindi baada hajatoka yule Harmonize zile, unakuta mtu unamchimba afu unamzungumzia na kitu fulani hivi ambacho kinakuwa so positive kwake. Ishatokea kukuletea misunderstanding kiasi?
Ah, hapana. Kwa nini nilete misunderstandings? Ah, sema kweli yani, kwa hiyo mimi nanyoka kwenye ukweli. Sasa mtu kama Marioo sura yake mbovu, chafu, sura ngumu. Sasa hapo kuna ubaya gani kusema hivyo? Uzuri Marioo, mtu kama Marioo anajijua. Unajua kikweli siku zote Mungu hawezi kupa vyote. Bro, akupe kipaji wewe, akupe na sura nzuri. Ah, haiwezekani. Marioo ni talented, pure talented. Anaimba sana. Kwa Mungu kampa kipaji cha kuimba. So ni sura ndo kamgomea. Marioo ana sura mbaya baba mdogo. Sura heavy, anajijua. Alafu uzuri Marioo ni mtu ambaye sura yake anajijua sura mbaya. Hivyo.
Sasa hivi Marioo watu wanasema sasa hivi anatumia kipoda kidogo nini muonekano
Sio kipoda anajichubua haya. Sasa Marioo anajichubua.
hivi ile kwa mwanaume.
Ah, yeye na mimi labda uwensa upo kwenye upe ndio changamoto. Wakati wanawake wengi wanapenda wanaume weusi. Kwa hiyo anaamini tu uwensa, mwili uwensa lazima uwe mweupe. Lakini unaweza kawa handsome ukawa black. Na siku zote wanaume weupe, wanawake wanapenda sana wanaume weupe kwa sababu ya kusnap nao, kupiga nao picha, kwa sababu snap zinapenda sana wanaume weupe. Lakini sisi wanaume weusi handsome kama sisi tunapenda tu chumbani yani. Yani tunatoa jasho tu hivi maisha yanaenda.
Vitu vinakuwa vyenyewe.
Ah, sasa
Kwa mfano ile Marioo inawezekana ni mwanao sana. Harmonize wale kidogo wale macha wake uje kuzingua kile unakuta labda anatoka pale Mwijaku katoka kidogo, Mkali wenu inakuaje unampondea tena mtu wetu?
mna mimi vizuri wasanii wote they know who am I. Najua mimi kesho tu comedy. Wengi inawezekana usinijue mimi nani kwenye ngo nyingine. Kwa hiyo wananiheshimu alafu wananiogopa sana. Kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo mtu kama sijui hata awe nani hawezi kunichenjia. Sio kina Mwijaku wote. Kuna nyingine hawezi kupita mpaka mimi nipitishe bwana fresh mwanangu. Kwa hiyo yeah, serious, God they respect me so much.
Haiwezekani. Hivi Mkali wenu ni watu gani ambao hawezi kuzungumza nao au wasanii fulani? La, yani yule hata kama itokee vipi mimi siwezi kumzungumzia kabisa.
Ah, mi nazungumza na kila mtu. Yani mi mwiko wangu ni kutozungumza na mtu yeyote. Mimi nazungumza na yeyote hata kama ukiwa Chocolism mfano James Delicious, yani mimi nazungumza naye. So mimi nazungumza yani mimi ni shughuli yangu ambayo nafanya au shughuli zangu ambazo nafanya zinalazimu nizungumze na kila mtu. Mimi sio mtu wa kununa. Mimi hata unitania hapa hata nifanye kitu gani siwezi kukununia. Mimi nazungumza kile. Tungekuwa tuzungumza na kina watu kama kina Dulvani, wanaume ambao wanajisifu sana kama wanawake. Mimi hivi sasa zile sisi tunacheka mbele safi mdogo wangu umesha naye. So mimi nacheka na kila mtu.
Anatokea mtu anasema kwamba comedian kwa sasa hivi bwana wale uwezo ukawapa uongozi kwa sababu kazi yao mara nyingi sana userious ni ngumu sana kuuweka. Unamzungumza vipi ule mtu kutoka na maoni yake?
Hayo maoni yake, lakini pia lazima ujue huyo mtu ni nani anazungumza hivyo. Kwa sababu of course watu wengi wanadharau comedy. Ah, acha masiara kwenye comedy, lakini trust me bro. Yani sasa hivi ninachohisi mimi ninachoamini. Bongo Flava manake ni muziki ambao una trend, lakini kwenye Bongo Flava wafanikiwa wachache sana kuliko comedy.
Bro, nakuhakikishia kabisa comedy ni watu wengi, makomedian wengi wanafanikiwa, yani wanapiga hatua kimaisha kuliko hata wasanii wa Bongo Flava. Hii ni kitu ambacho mimi nakupa. Japokuwa tu sisi watu wa comedy ni watu ambao we don't like show off sana. Hatupendi sana show off. Kwa sababu tukachukuliwa maisha fulani ya kawaida. Lakini mimi nikiwahakikishia hata Bongo Flava ambao unajua yazikuwa kuna mtu ka Bongo Flava wako top, lakini ukifuatilia maisha yao kabisa hawezi kuwa na maisha mazuri kuliko macomedian. Kwa sababu macomedian sasa hivi watu wengi wanakaa katika maisha mazuri, wanamiliki usafiri, kwa sababu utajiri wa watu ambao wanakaa katika maskini level za kawaida. Maana ukiwa Mungu akujalia sasa unakaa nyumba mzuri, unamiliki, una drive fresh, una uwezo wa kupata 1000, 1200. Kwa sisi maisha ya kawaida tumefanikiwa, lakini tofauti na Bongo Flava manake wanategemea sisi mpaka watu wafanye show. Kwa hiyo usifanye show wewe, maana nyimbo yako inawezekana kana trend lakini wewe nothing.
Umetulia tu ndani.
Umetulia ndani kwa sababu kutrend kwa nyimbo mtaani sio kama unaingiza hela. Umeona? Kwa hiyo hata mimi naangalia, mimi washikaji wengi sana marafiki zangu wa Bongo Flava kwa naangalia, sasa mbona mimi nimeanza kumjua kabla sijamkali wenu, lakini mbona kuna vitu fulani nimempita. Inakuwaje? Mbona mwanangu mkanye hela si mnapata hivi hivi, si tupate kana okay. Kwa hiyo kuna tofauti ya kufake maisha kwenye mitandao na real life.
Hivi kuna siri gani? Kwa nini msanii wa comedy anakuwa anaingiza sana kuliko msanii wa Bongo Flava? Nadhani siri iko wapi? Kwa sababu tunafahamu vyote tunavifahamu nyinyi tunafanya.
Asili mimi nahisi labda kwa sababu comedy ni sisi tunafanya kila leo. Yaani sisi tunafanya kila leo na sisi tuna survive kwa maana sisi pia tunategemea Bongo Flava kuendelea kusurvive. For example Diamond kazingua. Nimeingia, nimepost, nimezungumzia Diamond, watu wamefurahi, wamecheka, mtu kaona mkarujia na tenda, nimepata tangazo nimefanya, nimeweka YouTube, nimepata riziki yangu, kuona trend kana namna hivyo. Kwa sometimes matangazo yale, lakini sasa Bongo Flava ili trend ni lazima utoe hit, na hit yako ukitoa kikata ile hit yani onekane. Ushaanza kwa hiyo lazima ushapotea.
Ushapotea tena.
Lakini hapa tofauti. Mimi nimepost leo clip mtu hajacheka, kesho kutwa nimepost hapa mchambuzi wa Insta nimemzungumzia Harmonize tukio lake, watu unajua kwa kuta matangazo mengi anapata watu hivi na hivi, so tofauti na watu serious sana, watu wa Bongo Flava umezekishwa mpaka utoe hit, na ukitoa na hakuna kitu kigumu kama ukitoa hit ngoma ikibust alafu tena uumize kichwa utoe ngoma zaidi ya ile. Hicho ndio kitu ambacho wasanii wengi sana wanashindwa, wasanii wachache sana wanaweza. Let's say mfano mtu kama Lord Music, ngoma yake ile alotoa ile libasti sana ilienda ile Lord Music, nyimbo gani sijui ile nyimbo ya Lord Music, madam, nyimbo ya Lord Music alotoa ilibasti sana
Mapenzi mapenzi analialia sana.
sana, lakini mpaka sasa hivi sasa sijui kama penda penda mwingine, penda mwingine.
Baada ya hiyo sasa
Baada hiyo sio kama atoe ngoma, atoa ngoma, lakini kuifikia ile inakuwa issue. So wasanii wengi iko ni kitu kigumu, lakini ukiweza kufanya hivyo basi wewe mtu kama Marioo mimi namkubali sana, kwa sababu Marioo kila ngoma anaitoa unaona kabisa hit, sijui inatosha, haya bia tamu, sijui hivi na hivi. Sasa hivi katoa ngoma na Harmonize, wachache sana. Mtu kama Zuchu naye anaweza. Ukiangalia kama Sukari alivyotoa ilibusa, lakini sasa hivi kaja sijui mara mwambieni mara nani. Hivyo ni vitu vigumu sana, wasanii wengi wana vipaji lakini kutoa hit hit to hit, hit bumper to bumper, hiyo ni kipengele sana. Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa hivyo unakuwa hatari.
kuna kitu kimoja ambacho wakati naingia hapa nikaa nafikiria, mkali wenu umezungumzia kuhusu masuala ya mafanikio na hichi kitu ambacho naingia kilinipa maswali makubwa sana mengi. Hivi mkali wenu kugoba kajenga ama kapanga?
Mimi sijajenga. Mango mimi kujenga kitu kingine ndugu yangu.
Hii siri.
Kujenga kitu.
Utaki kutoa ukweli.
Hapana, mimi lakini hata kama ningekuwa nimejenga au nini, mimi pia kama nilivyokuambia awali, sisi makomedi sio watu wa kushow sana bwana. Lakini alhamdulillah nashukuru kuna vitu vingi ambavyo mimi ninavyo na mimi wengine hawana, lakini pia tu hivyo.
Ndinga kali.
Ndinga hivyo ni vitu vya kawaida. Sio ndinga, sina ndinga moja of course, japokuwa pia kama nilivyokuambia yani kwamba sio mtu sana kuongea kuhusu mafanikio kwa sababu kuna watu wengine mimi si mambo kuna nimetoka, kuna watu wengi sana naona bado hawajafanikia. Kwa hiyo sio vyema sana kusema mimi nina kitu fulani na kitu fulani.
Usichokifahamu ni kwamba mkali wenu anaishi kwenye bonge moja ya nyumba kali sana huku Goba. Nikwambie sasa, ila jamaa anachokifanya hataki kuonesha ile life. Leo nikwambie tu kitu kimoja, mtu ambaye hujafahamu ni kwamba mkali wenu anaishi life moja good sana huku, upepo unavuma ile mbaya. Hongera sana kwa hicho kitu bwana.
Thanks bro, thanks.
Turudi kwenye kitu kimoja. Jana majuzi kati hapa kuna clip ambayo ilitokea trend sana, Jux akiwa anacheza na Zari pale Kidimbwi, zikaibuka story nyingi Sana. Hivi kwa mfano inatokea kitu kama kile pale. Hebu chukulia nafasi ya Diamond vile, afu mwanao kama Jux hivi, afu Jux ni mwanao wa karibu, afu anacheza vile na mke wako au mama watoto wako ulishie kuzaa naye hivi. Kwa mfano kama unaichukulia vipi kitu kama hicho?
Kiukweli asili ya mapenzi ni maumivu na asili ya mapenzi ni wivu, trust me. Yaani ukweli usiopingika, mwanamke ambao sasa mimi nimetoka naye, hata kama nimeachana naye, nikiona mwanangu mtu kama Junior labda ana ukaribu nao ambao unaashiria mahusiano, lazima tutakuwa naumia kivyovyote, trust me, hiyo ndio asili ya mapenzi. Wanaume wengi sijui, lakini mimi nachoamini wanaume wengi hakuna kitu ambacho tunaumia kama hata kama umeachana na ex wako vibaya, lakini kuona ex wako ana mahusiano labda ya kimapenzi au ukaribu wa kimapenzi na mtu ambaye nyi mnafahamiana au yeye kipindi uko naye kwenye mahusiano, huyo mtu wenu wa karibu kwa anajua, hiyo ni kitu ambacho kinauma sana. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini mtu kama Diamond, kitu pekee ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu Diamond, Diamond ni mtu ambaye akitembea na msichana yeyote au hata kama kapita naye tusha, lakini akisikia huyo msichana ambaye katembea naye kuna mtu fulani anatembea naye, anaweza akamkunjia, trust me. Diamond amechana na Wema, lakini nakupa ya hapa za ndani hizo.
Za ndani.
Diamond akisikia bwana mtu fulani anatembea na Wema, bwana anaumia yani kinyama bro, trust me.
Tangia 2014.
2014 sijui 16. Yaani huo ni ukweli ambao kwa sababu kipolo akihitaji moto mwingi, alafu wakati mwingine mtu unakuwa una feel una,
Kwa pini yao.
kwa sababu mfano unavyokuwa na DM bro, chumbani kuna vitu vingi.
Watu wanapewa.
Watu wanapelekwa vitu vingi, mnapindishana sana. Kwa hiyo wakati mwingine unavyosikia bwana demu wako yule anatembea na mtu fulani, unafikiria kwa hiyo nilivyokuwa nampinda mimi naye anampinda hivi. Yaani kuna maumivu fulani hivi nilivyokuwa nambeba naye anambeba hivi hivi. Kwa hiyo lazima unakunja, lazima tu unakunja.
Ni mle mle.
Kwa hiyo hivyo, lakini Zari ni mama watoto wake, of course, mama watoto wake. Alivyokuambia ashakuwa ndugu. Kwa hiyo akiona Jux sio mtu wake, lakini kama ikitokea kama Jux anatembea na Zari, Diamond sio Diamond, hata ngombe mimi singeweza kukubali. Jux mwanangu nimekanishirikisha, nimempa hit ile sugua, alafu
Zugua limeenda mjini kabisa.
unataka kukula mama watoto wangu. Ah we. Lazima nikukunjie, lazima nikutupie jini.
Unatupia nini?
Lazima nikutupie jini hilo.
Hivi Zari ukipewa ushauri unamwambia da bwana Zari bwana wewe unamwambiaje kwa mfano unataka kumshauri?
Ah, Zari nitamwambia nini ndugu yangu? Zari mimi namkubali, anakula bata, yani ni mtu ambaye yani ni mwanamke fulani wa she don't care. Yani she live her own life, anaishi maisha yake. Yani Zari ni mwanamke fulani ambaye hajali. Yeah.
Hivyo tofauti na Zari na wadada wengi hapa Bongo Movie au wasichana wa Tanzania ambao ni mastaa. Hivyo unaonaga uko wapi hasa?
Utofauti Zari iko real manake. Zari iko real manake akisema ana hela basi ana hela kweli, lakini wasichana wengine ni.